Naam, karibu tena mtazamaji. Kama nilivyokuarifu hapo awali, tulikuwa na Shajara lakini kidogo tukakatizwa, lakini labda tuanze tuendelee na ile stori yetu. Tulikuwa tunazungumza Nancy, na ulikuwa unazungumzia kuhusiana na jinsi ulivyobakwa ukiwa na umri wa miaka 7 na mjombako. Kwa kifupi tu turudishe nyuma kidogo alafu tuendelee kwa faida ya mtazamaji.
Okay, so ni okay, kwanzia kwa introduction.
No, no, no.
Okay.
Ulivyo miaka 7 umebaki peke yako na baba na dada yako na ndugu yako.
Okay. So nilikuwa nimesema tulikuwa tumeachwa na my uncle ambaye alikuwa sasa atuangalie sisi babangu kama hayuko. Na huyu uncle ndo alikuwa kwanza kuninajisi na alikaa miezi 3 kisha akaenda. So after,
So alikunajisi kwa miezi 3.
yeah, not daily but pia siwezi hesabu ni mara ngapi. Then tukakuja sasa tukaletwa uncle mwingine ambaye sasa alikuwa wa karibu, akaendelea na hiyo kitendo sasa from the age of 8 sasa. So yeye alikuwa pastor na alikuwa wa karibu sana na my parents walikuwa wamemwamini sana sana sana. So yeye akija alikuja na hiyo sasa, unajua mimi ni pastor, ukijaribu kuongea unajua kenye nitakufanyia, nikijifungia huko ndani nianze kuomba. Alafu alikuwa mtu mwenye akiomba aanze kuongea in tongues, utadhani ni wewe ndio unatajwa hapo ndani. So na utoto zangu nikaona enyewe huyu nikijaribu kusema huyu atanipeleka kwa maombi ingine mbaya. So akanieka hiyo fear ile ya sasa siwezi ambia mtu. So ikaendelea hivyo, naenda shule.
Hukumwambia ndugu yako?
No, I'm the eldest, mwenye ananifuata namshindia tu mwaka mmoja.
Na hukumwambia?
So sikumwambia chochote, nilikuwa nimenyamaza. But nakumbuka wakati mmoja my dad aliona ni kama anatembea tofauti, akaniuliza, na wewe unatembeaje? Si utembee vizuri. So akuchukulia serious vile kunaendaje. So nilipofika class 6, sasa imefanyika from hiyo class 3, sasa I'm in class 6, nimechoka, I'm like bado pastor yuko.
Na bado pasta yuko kwa nyumba?
Sasa unajua shamwamini sana na yeye pia anajua ameaminiwa.
Yule mjomba wa kwanza unasema alikuwa anakubeba, anakupeleka sitting room, na huyu pasta anakubeba tu
The same. Alikuwa ananitoa tu bedroom vizuri kama mtoto, ananipeleka sitting room penye yeye alikuwa amelala.
kama umelala. Wanakuamsha
Wananibeba hivyo kama nimelala.
kama umelala.
So nitaamka kama nimebebwa, nijue tu napelekwa penye napelekwanga. But sasa singeongea. So nikiwa class 6 sasa nimechoka, unaona ile sasa umekaa na fikra, hujui uambie nani, inakusumbua, unasikia uchungu, hujui uambie nani.
Na shule?
Sasa akili yangu ikaniambia sasa wacha niende shule niambie mwalimu. Alikuwa deputy, no, senior teacher that time. So nikasema nitaenda tu shule leo na nitaambia senior teacher. So hiyo siku niko mentally prepared, naenda kuongea hii story for the first time iniondokee. But kufika shule ikapata hiyo ndio ile time Embassava zilikuwa zimeanza sasa, hizi basi za Embassava.
Hizo basi.
Na nilisoma Embakasi Primary. So wasichana wa shule yetu sasa walikuwa sana na makanga wa Embassava. So nikasikia kwa parade ule mwalimu nataka kumwambia anasema ati na tunasikia nyinyi wasichana wa Embakasi Primary ndio mnalala na wanaume wa Embassava. Tukisikia kuna mtu hapa amewahi lala na mwanaume, tutakuleta parade tukucharaze.
Wow.
Nikasema guy. So nikijaribu kusema nitapelekwa kwa parade nicharazwe, nikasema ha, sisemi. Nikarudi nyumbani. So nikirudi home nikasema mimi leo hii story inaisha na inaisha. So mamangu anakuanga asthmatic.
So mama alirudi nyumbani?
No, my mom bado alikuwa nyumbani. Na nakumbuka hata mamangu kuna wakati nilikuwa nataka kumwambia, but babangu akinipatia simu nimuongeleshe, pia yeye anasimama hapo, anataka kusikia tunaongea nini, so usingesema.
Mnaongea nini?
So nikarudi home nikajiambia leo hii story inaisha. Nikaenda bedroom ya babangu, nikachukua dawa za mamangu zenye alikuwa anatumia za asthma, nikameza.
Za asma.
Na nikajiambia sasa mimi wacha nikufe ndio huyu mtu ashindwe sasa kunikujia tena. So nikameza hizo dawa, nikaenda room yangu nikajifungia na nikalala. So venye nililala, nikalala.
Okay, mi sijui kama nilikufa ama kulikuwaje hiyo time. But nakumbuka my dad alikuwa anaitana kwa mlango, nasikia anaitana kabisa ila siwezi amka.
Kuamka huwezi.
So kwa hiyo hali ya kustruggle kuamka nikaamka, lakini sasa nikiamka nikisimama kando yangu naona mwili yangu nimeiacha hapo kwa kitanda, mi nimesimama kando. But sasa niko mdogo pia si understand nini inaendelea. Nikaenda kufungulia babangu mlango, nikienda kushika nimepita huko, niko the other side. So niko na my dad hapa najaribu kumwambia dad.
Yaani ulikuwa unaona watu wawili wawili.
No, mi mwenyewe najiona tukiwa wawili, but my dad namuona ni yeye tu, but naona akiitana na hanioni. So akatoka hapo akaenda nje sasa kwa dirisha huko bedroom ndo aniite vizuri, nikamfuata bado nikisema. Nikaona sasa ma security guards pia wanauliza my dad ni nini mbaya, akiwaambia venye mtoto wangu amelala na haamki. So wote wanatoka kwa gate wanakuja kwa dirisha. Nikajiona tena nimekuja mpaka hapo kwa dirisha najiangalia like mbona sisikii, mbona watu wanioni? So nikaanza kujiita pia mimi, Nancy amka, Nancy amka. Then suddenly nikaamka. Na nikaamka kama nimehema, nimesweat, ni kama nilikuwa na struggle. Na nikiangalia huko kwa dirisha, hao watu nilikuwa naona wako huko. Na feel like it was so real, like si ati nilikuwa naota, nilikuwa hapo. So nikajiambia now this is the best time kuambia dad nilijaribu kujiua na kwa nini. But my dad akija akakuja tena na ile ukalia, unalala mchana mpaka tunakuita, ona, ona venye watu wamejaa huko wakikuangalia unalala. So hiyo ukali tena ikafanya nikanyamaza, nikasema hapana, wacha ikae.
Walikuja na ukali.
So hiyo kufanya hiyo kitendo ya rape iishe iliendelea na iliendelea mpaka class 8.
Nikuulize, huo wakati ulikuwa unataka kujitoa uhai, yule pasta ambaye ni mjomba wako alijua
Alijua, babangu alimwambia, tena akamwambia niekee macho sana nisijaribu tena kujiua.
na ulimwambia? Alijuaje babako kama ulikuwa unataka kujiua?
Babangu oh God, though. Si ati aniekee macho nisijiue, kulingana na yeye aniekee macho mimi nikuwe careful nisilale mchana, but mimi nilikuwa najua aniekee macho ndo nisi attempt tena kujiua, kwa sababu haikuwa ati sasa nitaacha, nilikuwa nimesema lazima lazima nitakuja kujiua. So my uncle yeye akiwa akiniongelesha, akijifanya ananiongelesha, najua vizuri sana alijua na feel hapana, tukiwa tu na yeye akijifanyisha ananiongelesha, mi nilikuwa najua anajua niliattempt kujiua, nilikuwa najua anajua.
Au mkiwa na baba yako?
So anajifanyisha tu mbele ya babangu ajui, but I know alikuwa anajua. So haikustopisha hiyo rape, ikaendelea mpaka class 8 na ikapata mpaka mamangu alikuwa sasa ashatoka nyumbani amekuja, uncle yangu naye akakuja akapata nyumba akaenda kuishi sehemu nyingine, but bado alikuwa anapiga tu simu anasema hebu ambia Nancy akuja nisaidie kufua guy, alafu watakubali. Nikikataa what, watagombana wakwe wakali, so itabidi nimeenda, but mi najua hii kuenda naenda, siendi kufua. But sasa siwezi ambia my parents, na nikifika bado atasema atakuja kesho na watakuwa comfortable. So after class 8 nika decide nataka nitoke Nairobi sasa niende Western kwa mamangu, sasa nikae tu na yeye huko nikingojea results. Na venye results zilitoka nikaamua kwenda boarding school ya Western. So kulingana na mimi niliona hii environment sasa si safe na mimi karibu na mam nitakuwa safer. So nikaenda high school, but sasa kufika high school kwa sababu ya hiyo defilement ambayo ilikuwa imefanyika for long, nikajipata sasa mi nimekuwa kikojozi ile yenye sasa singeweza kukaa kwa muda mrefu, kama nasikia kukojoa ningekojoa tu. So usiku nao ilikuwa tu automatic, lazima nikojoe kwa kitanda, but mchana kama niko pressed na sijaenda washroom, sikuweza kuhold makojo. So hiyo ikafanyika throughout high school.
Na mama hukumwambia?
Hata hiyo bado hakujua, nilinyamaza.
Lakini si huo ndo ulikuwa wakati mwafaka, maanake ulikuwa na mama peke yako nyumbani.
Au kwa wakati mwafaka, kwa sababu huyu mtu remember bado ako very close to my mom, so si mtu mwenye naweza tuenda na niambie my mom ati so and so alifanya hivi. Nilikuwa na imagine mamangu ataichukuliaje, like mamangu atafeelaje. So nikajiambia juu nishatoka huko haitafanyika tena, wacha ni bury hii story tu iishe. So hata nikienda high school nikijikojolea bado sikusema, kwa sababu nilikuwa zile za shule hakuna mtu anajua kwetu, mamangu ajui kenye inaendelea hapa. Na bado tukirudi nyumbani midterms bado nilikuwa najikojolea.
Lakini mamangu hakuwahi jua, alikuwa anajua tu, ah, Nancy anakuanga msafi, lazima aoshe malazi yake, anike. Hakuwa anajua ni kwa nini. But nikiwa form 3 kuna wakati nilienda home, but saa kurudi shule hatukuwa na pesa ya shopping. So my mama akaniambia, itabidi uende tu hivo and then shopping itakufuata. So mimi ndio najua nakojoa. So nikaanza kujiuliza sasa nitanuka makojoo, sina sabuni, sina hata pad, sasa kutaendaje?
Ulikuwa ushaanza periods pia?
Kwa nishaanza sasa.
Ulianza wakati gani?
Nilianza nikiwa class 8.
So ni bahati hukupata mimba.
Ni bahati sikupata mimba hata. So nimetoka nikaenda shule, nikaenda ni kama naenda shule, nikafika stage sasa naanza kuadmire wale wanafunzi wengine bag zao venye wamebeba shopping, mimi sina. So kukaja mwanaume tu kama babangu, akaniuliza, mbona umekaa hapo na wenzako wanapanda basi wakienda shule? Mbona uendi shule na already it's 2? Nikamwambia naenda tu sahi. Kaniuliza, unakaaje hivi hivi, uko mgonjwa? Nikamwambia hapana. Umekula? Hapana. Aya, shopping yako iko wapi nikubebe uingie kwa basi? Nikamwambia bado sina. Mamangu alisema atanitumanishia. Ati unaenda shule bila shopping? Nikamwambia mamangu atatuma. Ati, twende nikununulie food ukule, alafu twende supermarket nikubuy shopping kidogo.
Na humjui?
Na simjui. Na mimi akili yangu ikaniambia, wow, aki huyu mtu ni mtu mzuri, anataka kunifanyia shopping. So mimi akili yangu ikaniambia hata kama hakuna kitu kingine atanunulia, bora ninunulie mafuta, lotion na sabuni, nitakuwa sawa na pads.
Na sabuni.
So tukaenda kwa hoteli, akanunua food, tukakula pamoja, then akaniambia anaendea wallet nimngoje. Akanunua, akaenda akakuja na juice. Akaniambia kunywa, nikikuja tutaenda kwa supermarket. Najua alikuwa ashalipia na pia namuona ni kama babangu pia, sioni kama ni mtu mbaya. Nikakunywa hiyo juice. But now venye nilimaliza juice nikaanza kufeel dizzy kind of. Then niko na huyu jamaa amekuja, amechukua bag yangu akanishika mkono tukaanza kwenda. So hapo kulikuwa na receptionist somewhere hapo, akamuuliza ako sawa? Ati ako sawa, ako sawa. So I think waliona ni kama ni mzazi, ni babangu ama. So the next morning nikajipata kwa room ingine different sana nikiwa uchi. So nikajua tu kenye ilikuwa imenihapenia huko nyuma ndio bado ili happen. Na sasa juu ya hiyo uoga akili yangu ikachapa shule, tulikuwa kama hauta report the same day, kuja na mzazi the next day. So nikaanza kujiuliza sasa naenda kusema nini? Nani atani understand na hii story yangu? So nikasema wacha tu niende shule juu pia siwezi rudi home nitaambia mam nililala wapi. Wacha tu niende shule. Shule nitajua venye nitajitetea. So nikaenda shule.
Na ukiamka hukumpata huyo baba?
Sikumpata, nilivaa nguo zangu haraka haraka, nikachukua bag yangu, nikapata hata bag yangu hakuwa ameguza chochote. Kila kitu ilikuwa tu hapo yenye ilikuwa, but shopping hakuwa amefanya. So nikaenda shule, na venye niliingia kwa gate, ndio principal naye pia alikuwa anaingia sasa. So akashukisha kioo ya dirisha ya gari yake akaniuliza, unafungua shule leo? To my office. So I'm like, sasa mimi naenda kusema nini? But kufika Mungu akakuwa tu mwaminifu akanipatia words. Nikamwambia mamangu alikuwa amesema nikae nyumbani kwanza afanye shopping ndo nikuje, but nimeona juu niko form 3 nikuje tu hivyo hivyo ataniletea. Akaniambia, oh, you're very bright, kupeleke class wenzako wakuchangie changie wenye watachanga. Na hivyo ndo nikapita. But down deep hiyo kitu ilini haunt, nikabaki nikijiuliza a lot of questions, and then at this time pia najua naweza pata ujauzito. Pia sasa niko na hiyo worry ya pregnancy, what might happen, but luckily sikupata ujauzito. So after form 4, because of peer pressure bado nikiwa high school nilikuwa niko kwa group ya mademu wengine wa Nairobi sasa.
Na sitakusumbua. Na hii time yote huyo baba amekufanya vibaya, umerudi shule, maisha yako yanaendelea kama kawaida?
Hapana. Physically ukiniangalia unaona tu msichana wa kawaida, but kwa akili siko sawa, kwa sababu nakumbuka kuna wakati pia nili lose weight kabisa nikiwa form 3. So my friends walikuwa concerned like, hey, Nancy unapoteza weight, but pia bado singewaambia. Ni mimi tu nakaa nikifikiria mbona ilifanyika ikafanyika ikafanyika. Sasa naanza kuona kwa nini kitu ya kawaida, ama pia huyu alifanywa hivyo ni mimi aniambii venye mimi nimenyamaza. So nikakuwa na lot of questions zenye sijui. Alafu bado at that point sijui bado kama mimi ni virgin ama mimi si virgin. Juu nilikuwa najua virginity yako unafaa kupeana kama unataka.
Bwana yako.
Si ati ichukuliwe kwa fujo. So nilikuwa najua wenye walichukua kwa fujo inamaanisha mimi bado ni Mi bado ni virgin, but now I'm like aje. So after form 4 nilikuwa na boyfriend nikiwa form 2, out of peer pressure by the way, sitaguzia hapo sana. But nikiwa form 4, nikimaliza form 4, tukapatana na huyu mwanaume na akaniambia, "Nancy, unaona nimekuwa patient na wewe sana kuanzia ukuwe form 2, sijailala na wewe. Unaona mimi nimekuwa mtu mzuri. Sasa leo ni ile siku, ukikataa uende ukiendanga. Unajua ni mademu wangapi wananitaka na niko na yenyewe nitaachwa. This is the only friend I have, nitaachwa." Nikakubali. So kukubali ujauzito pa kwenda kumwambia venye nilirukwa, sijairukwa hiyo design. Huyu jamaa aliniruka futi sijui ngapi. Akaniambia, "We kwanza ile siku nilipatana na wewe ulinidanganya we ni virgin. We si virgin, we ni mtaro. Enda angalia hao wanaume umekuwa ukilala nao." We nikashindwa, what now, what am I going to do? So nikaja nikaambia my mom. My mom of course alikuwa disappointed.
Haukwenda college hiyo time?
Sikuenda college hiyo time kwa sababu ndo results zilikuwa zimetoka na nilikuwa nimeperform vizuri, so walikuwa na high hopes na mimi wanataka niende college.
Ehe.
Nilikuwa sana nataka kuwa journalist, yeah. So wakaona ni kama hizo dreams ziko shattered. So nikabeba ujauzito wangu nikajifungua.
Ukamwambia mama?
Sikumwambia, nilimwambia tu story ya ujauzito na nikamwambia jamaa ameruka.
Akasemaje?
Akagombana tu kama kawaida, mama tu akakuwa disappointed, but hakunitupa bado akanilea tu hivyo hivyo. My dad ndo alikuja akakuwa very disappointed, ile yenye mpaka sasa ile support alikuwa anatumia mam juu ya makosa yangu sasa hatumi. Sasa inabidi mam na mimi ndo tung'ang'ane kwa shamba ya wenyewe tulime, at least tupate food. Na hiyo mjomba sikumsikia tena huo wakati wote, sikumsikia tena.
Na mjomba?
So ikafika miezi 8, akili yangu ya utoto ikaniambia, pigia yule jamaa simu, maybe amerudisha roho nyuma, atakusamee, aangalie mtoto wako. But venye nilimpigia, si alishika, ni mwanamke mwingine. Akaniambia, we wachana na bwanangu kwanza, we ndio unatuharibia familia, hata siku hizi watoto wake hawaangalii vizuri. Nikashindwa, kwani tena kuwa kijana alikuwa tena baba ya watoto. Sasa hiyo shock tena ikafanya nikaenda into labor. Najua hakuna pesa ya kwenda hospitali, nikazalia hapo hapo tu.
Kwa nyumba?
Home. So after that sasa mamangu akaambia babangu nimejifungua. I think my dad akashikwa na huruma, akakuja sasa. Venye alikuja nikamwomba msamaha, akanisamea. So akaniambia mtoto akifikisha miezi 6 urudi Nairobi nikupeleke college. Nikafurahi. So mtoto akiwa 5 months kulikuwa na rafiki yangu fulani ambaye alikuwa Nairobi, but alikuwa tu like a general friend. Akapiganga simu siku ingine through my mom, akaniambia, hey, nilisikia ulipata mtoto, kuliendaje? Nikamwambia story, akasema, ah, wacha nikuje nikuone na mtoto wako. Si nikamwambia my mom so and so anakuja anataka kuona mtoto.
Msichana mvulana?
Mvulana akakuja. So my mom akaniambia, ah, mtu mwenye anajileta mwenyewe si mbaya. So wacha akam. So akakuja, but hakukuja na any gift, and I was like, si huyu alikuwa anakuja kuona mtoto na zawadi, me I'm expecting akuja amebeba na anakuja hivyo. But this guy alikuwa na intentions zake. So ameshakaribishwa vizuri. Time ya kwenda akaambia mam, wacha niende na Nancy nimbuyie gift ya mtoto. Na mimi nikamwambia mam, ah, mam, mimi sitaki kuacha mtoto wangu kama hana maziwa. Wacha niende na mtoto wangu. So nikabebana na katoto kangu na this guy na tukaenda. So kufika Kakamega town akaniambia kuna vitu zangu nimeacha kwa hoteli, lazima niende nichukue, si unipeleke? Mimi tena ndio huyo na mtoto wangu tukaenda. Tukafika kwa, it was the first time I was going in a lodging or something. Sijui kama ilikuwa lodging ama ni hoteli, I don't know. So akaniambia pumzika hapo kidogo, anakuja. Nikachukua mtoto wangu nikamlalisha hapo mbele, mimi nikakaa. So the guy akakuja kama ile sura yenye alitoka nayo hapo ikakuwa totally different. Na mimi juu nishai najisiwa, nikajua definitely kenye nataka kuhappen ni hii. Akaniambia, Nancy, cooperate, otherwise kenye naenda kukufanyia, si unaona hapa tuko mimi na wewe, mimi na wewe na mtoto wako, kenye nitakufanyia kama hauta cooperate, hautapenda. So nikanajisiwa tena. So mi nilikuwa tu nime hold on to my son's towel nikijiambia, asifanyie mtoto wangu chochote, amalizane tu na mimi niende kwa amani, but asiguze mtoto wangu. So akamaliza na akanifukuza.
Nikabeba mtoto wangu nikarudi. So this time bado najiuliza, guy, kwani nini mbaya na mimi? Nakaaje? Kwani hawa watu wananiona aje? I'm like, what do I do? But sasa pia thought ya polisi haikuji. Thought ya kuambia madhe haiko hata hapo karibu. Juu na imagine kama nafaa kuambia madhe hii, itabidi nimwambie hizo zingine zote mpaka ifike hapo. So siko ready. Nikaenda home, a totally changed person. Na nikafika tu nikaambia my mom, mimi nataka kurudi Nairobi. Juu sasa nishaona tena hii environment tena haiko safe, nataka tena nitoroke. So nikiona mwanaume yoyote naona ni kama huyu ni mimi anatafuta. So nikajitoa ushago, mtoto wangu alipofika 6 months nikamwacha na mom, nikarudi Nairobi. Nikaomba tena babangu msamaha tu tena, nilifeel tu ni kama nahitaji kuomba tena. So nikamwomba tena.
Ya nini sasa?
So well, no, as in, I just felt guilty tena nimelala na mtu mwingine in as much as sijamwambia, mi sichukulii ka rape, naiona ni kama my fault.
Msamaha wa nini wako?
Like I was, mbona nilikuwa hapo at that time. So baada ya few months nikaona my dad bado anashughulika na story ya college. Nikasikia siku ingine ameniita akaniuliza, "Nancy, umerudi tena kuonana na ule jamaa?" Kamuuliza, "Jamaa mgani?" Ati yule yule mwenye ulikuwa naye. Nikamwambia, "Hey dad, aje siwezi fanya hivyo." Ati kesho nataka tuende nawe mahali. Nikamwambia sawa. So the next day kumbe tulikuwa tunaenda hospitali. So kufika hospitali tukienda tulikuwa sawa, but tukirudi hatuongeleshani vizuri kama vilikuwa tunaongeleshana tukienda, na siambiwi ni nini. So the next day
So ulienda hospitali ulifanyiwa nini?
kupima tu nitakwambia. So the next day tukafika akaniambia, "Nancy, the next day mnaenda na your step mom mahali." Ai, pia nashinda tena mahali tena tunaenda hosi. So hapa mahali tulikuwa tunapelekwa, kumbe kulikuwa kwa hospitali ya abortion. So mimi nilijua nafanywa abortion niko kwa hiyo kitanda. So I was like, what? Yani tena nilipata ball out of that rape. But sasa my stepmom na my dad hawajui hivyo, au wanajua nilirudi kwa ule jamaa. So huyu daktari alikuwa anafanya hiyo abortion ndo alikuwa unaona alikuwa so arrogant, yani alikuwa akiongea, alikuwa akini abort lakini ananitusi like, ona sasa uko na mtoto hata hajamaliza miezi 7 umesharudi tena kwa mwanaume umelala tena, enda tena urudi, tutatoa tena, tutatoa tena, tutoe womb. So I was like, what? That thing was painful. So nikatoka hapo nikarudi, sikuambia my stepmom anything because pia I was like, wasi hata angeni prepare mentally kwanza nijue ni nini na kujia. Basa nikaenda home and I felt, wacha niambie sistangu juu nilikuwa nasikia uchungu, nikaona ni kama naweza kufa ashindwe nilikufa kwa nini. So nikamwambia, sis.
So ulienda home ushago ama bado Nairobi?
Kwa my dad bado.
Okay.
Sasa kwa my siblings pia walikuwa hapo. So nikaona let me tell my sister ndio in case of anything ajue kenye ime happen. So yeye ndo nilimwambia, but sikuguzia story ya rape. So from there nikaomba msamaha tena.
Alikuuliza umetoa?
Alijua nimetoa huko. Aliniambia ulinidanganya haujarudi kwa ule jamaa na huko ndo ulirudi. So singeweza kujitetea, like singeweza kuexplain. So nikaomba tu msamaha ni kama ni hivyo ndio ilikuwa, nikasamewa. Na akaniambia sasa ukifanya makosa ingine tena ni hivyo Nancy, ni hivyo kabisa. Hakuna ingine yenye tutakubali. Basi sasa makosa ilifanyika tu tena. Nilikuja nikapata kazi kibarua kibarua hivi tena, kwa sababu ya trust, kutrust watu sana, nikajipata tena nimetrust mtu mwingine ambaye alikuja tu akatuambia ati mamake ni mgonjwa, anataka tuende tumuone, na mahuruma huruma zangu nikamwambia guy, aki tuende. Nikamwambia wengine aki tuendeni tu tumuone, na amesema hata hataki shopping, tuende tu tumuone mamake afurahi. Na wakakubaliana. Kumbe ilikuwa setup. So hii siku ya kuenda nikajipata niko peke yangu mimi na yeye. Na bado sikushuku, nikajiambia si alisema ni place tunaweza enda turudi. Nikamwambia tuende haraka haraka ndo turudi. Na my dad alikuwa ametravel, kwanza alikuwa ameenda Western. So mimi ndo nilikuwa ni macho in charge of my siblings. Tukaenda na huku kwenye tunaenda, by the way, tulifika saa 4 ya usiku. Na tulikuwa tumetoka Nairobi saa 11 asubuhi. So hapa katikati nilikuwa nagombana, but tena najiambia nikijiangalia kwa mfuko wangu niko na 50. So najiambia hii distance nimecover kutoka hapo mpaka hapa si 50 bob. So nisipo humble nitajipata nimekwama. So huu jamaa tukafika, sikupata mama akiwa mgonjwa, nilipata sherehe. Hao watu walikuwa wanangoja.
Nikaambiwa, we, tuliambiwa bibi anakuja. Congratulations, we ni bibi yetu.
Ai.
So hivyo ndo kukakuwa, nikakuwa married mara ya kwanza. So the reason
Aje, na hukuwa na uhusiano na yeye?
sikuwa na uhusiano na yeye wa kimapenzi, alikuwa tu rafiki in general. Yani yule
So kama ulipata sherehe ukaambiwa huyu amekuja kama bibi yetu, ukakubali hivyo kwa nini?
sikukubali. Sikukubali kabisa. But sasa niliona niko in a very strange place. Nilikuwa actually karibu na border ya Kenya na TZ. Sijui mtu huko, sina pesa. So the first person nilipigia simu alikuwa my mom. Nikamwambia what happened. So yeye ndo alinipa hiyo trick. Akaniambia we jifanyishe tu una comply na kila kitu yenye wanasema ndio waanze kukuamini na pesa. So wakianza kukutuma at least utakuwa na pesa yako ya kusave save. Usave and then urudi huku shago sasa, usirudi Nairobi. So hiyo ndo ilikuwa plan. But sasa huyu jamaa hii siku yenye amekuja, mamake akasema unajua kama wewe ni bibi sasa huwezi lala kwa hii nyumba yangu, lazima ulale kwa bwanako. Alafu mimi ni msichana mdogo, nilikuwa na miaka ngapi? 20. Damu ilikuwa moto. Alafu yeye bado ni kijana sasa alikuwa na 25. Alafu sasa kulikuwa kunanyesha. Alafu tunaambiwa ati twende tulale kwa room moja, alafu tujifunike blanketi mpaka kwa kichwa. Na tukajifunika hiyo blanketi mpaka kwa kichwa. So the next morning tukaamka, the guy was gone. Ameniacha, amerudi Nairobi.
Usiku mkilala naye hukumuuliza hii ni sinema gani?
Nilimuuliza, but alikuwa ako zile za I was so shy to tell you, but nilikuwa nataka nikwambie in this kind of a way. And I'm like, ulikuwa unajua vizuri sana niko na mtoto mdogo. Juu by the way, alikuwa mtu nilikuwa na open up na yeye sana. Like nikiwa na kaissue ni yeye tu naenda kuambia. So it's like alikuwa amenijua vizuri.
So hukumwambia story ya rape?
Rape sikumwambia. But sasa yeye alikuwa anasema kama mamako kuna mtoto ako safe, wewe ni mtu mzima sasa, lazima life yako iendelee. So nilishinda the whole night kind of nikijaribu kumuuliza mbona unataka kunifanyia hivi? My dad akikuja sahii apate siko kutakuaje? Na hiyo siku my dad ndo tena alikuwa anafika Nairobi kutoka ushago, hakukaa, akapata Nancy away missing with another man. So huyu jamaa ameniacha home, amerudi Nairobi, nimebaki hapo. My mama akaniambia just cooperate, jifanyishe tu uko sawa, ndio wasishinde wamekufungia. Nikaona ni good idea. So mi nikaanza kujifanyisha tu nimekubaliana nao, niko sawa. Wakaanza kunipatia pesa ya kwenda salon, pesa ya nguo, ya mafuta, nikieka, nikieka, then fare ikafika. Nilikuwa nachangisha 2,000 that time. Na nilichangisha for 2 months. So hii siku ya kwenda kama saa kesho ndo niende, nikapiga mamangu simu leo nikamwambia mam, kesho niko kwa njia nakuja. Akaniambia hey, please usijaribu kwenda Nairobi, kuja huku nyumbani. Babako ile hasira ako nayo na wewe, usijaribu kwenda huko. Akasema ni sawa. So later that evening nika collapse. Nikipelekwa hospitali I was confirmed pregnant. So huyu mama ako busy ana rejoice like, si nilikwambia we ni wetu, si unaona uko na mimba. I'm like, mimba tena
Ah, shikilia hapo. Hiyo ni mimba ya ngapi?
ya tatu.
Ya tatu. We. Haya, mtazamaji, ndio simulizi ya Nancy kwenye Shajara. Tunapumzika kidogo, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.